Ni mpya na vifaa kinga upatikanaji wake ilikuwa ni changamoto duniani kote, sio Tanzania tu. Tumeona nchi nyingi tu walikuwa wanabadilisha viwanda vyao kutengeneza ventilators, wengine wanahangaika kupata hata barakoa, wakabadilisha viwanda vingi tu vya nguo kutengeneza barakoa. Kwa hiyo tatizo la vifaa kinga kwa ajili ya corona haikuwa Tanzania tu, ilikuwa ni duniani kote. Kwa hiyo Tanzania kama sehemu ya dunia pia iliathirika. Na kwa hiyo ni kweli kwamba upungufu wa vifaa havikuwepo, ambao ilikuwa na reflect duniani kote. Lakini kwa juhudi ambazo zilikuwa zikiendelea, sisi tulikuwa tunapiga kelele sana kwa sababu tulikuwa tunaona hali halisi. Na tunashukuru sana serikali ilikuja ikaingia, lakini pia na wadau pia, wadau wa maendeleo tumeshirikiana sana kwa ajili ya kuweza kuleta vifaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi vifaa, kwa sababu tumepungukiwa, wagonjwa ni wachache. Kwa hiyo hata matumizi makubwa ya vifaa pia vimepungua. Kwa hiyo tunaweza kusema, lakini kama nilivyosema, vifaa tunavihitaji kila siku katika tunapoendelea kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo kama zikiendelea kupatikana basi tutashukuru zikipatikana. Wengine wa sekta afya waliumwa, wengine waliumwa sana. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba wote, yani karibia wote wamerecover na wengi wamerudi kazini na tunaendelea nao kazini.